Baadhi ya wakazi wa Kongit, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wanaopakana na msitu wa Mlima Elgon wanalalamikia kutofaidika na msitu huo, huku wakinyoshea kidole cha lawama idara ya wanyamapori nchini KWS kwa kutoa fidia wanapoathiriwa na wanyamapori. Kunradhi, Isaac Tiamba na mengi.
Moses Kibet Ndiema, mmoja wa wakazi hao, amehoji kwamba mara kwa mara wanyamapori huharibu mimea na kuwavamia wanyama wao, ila shirika la wanyamapori nchini KWS hufeli kuwafidia hasara.
Sisi hapa katika eneo hii ya Kongiti tuko na wanyama ambayo inatusumbua sisi, hasa kama ndovu, fisi inakuja kutusumbua, lakini hakuna serikali kuja kwa kusema ya kwamba kama imekuliwa kama mbuzi yako nini, lakini hakuna kitu yoyote. Wanasema tu hiyo ni maneno ya msitu.
Hilda Taboi, mmoja wa kina mama eneo hilo, analalama kwamba ni wao ndio hutunza msitu huo, ila unawafaidisha wawekezaji wa nje ambao huja kuvuna mbao.
Kwa majina mimi naitwa Hilda Daboy. Upande wa msitu hatujafaidika chochote, tumefaidika tu kwa kuni, lakini kwa kuni tunakimbizwa kimbizwa tu hivi. Lakini saa hii tunataka kuchagua mtu ambaye atatuletea maendeleo, atatukawia hii msitu ili sisi naye tufaidike kama eneo ingine ambayo wamefaidika na msitu. Tunapanda miti kama Pinus, kama Cypress, lakini wakati wa mavuno wengine tu wanakuja wanapasua wanapeleka nchi za mbali, na sisi wenyewe ambaye tunachunga hatufaidiki nayo.
Pius Muyei ambaye ni mmoja wa wanaowania uongozi wa mwenyekiti wa uhusiano wa jamii na misitu Community Forest Association, yani CFA, baadhi ya wananchi huharibu msitu huo kwani hawaoni faida yake.
Ukiona wananchi wa sehemu hii, hasa wale wanaishi katika karibu na msitu wa Mount Elgon, ni watu maskini ikilinganishwa na milima zingine, other catchment areas, kama wale wanaishi Mount Kenya, wale wanaishi Aberdares na kwingineko. Sababu kubwa, wananchi hawaelewi faida ya hii msitu, na hiyo ndio sababu unaona ghadhabu na hasira ya wananchi. Mimi nataka nifanye hivi, ni nini ndio inafanya watu kuharibu msitu? Kama kuna watu wanaenda kwa makaa, kama kuna watu wanabeba kuni, mimi kama nitakuwa mwenyekiti wa CFA lazima niangalie ni proposal gani naweza kuandika.
Muyei ambaye alikuwa diwani ameongeza kuwa atatumia tajriba yake ya uongozi kuhakikisha kuwa wakazi wa eneo la Kongit wanapata faida ya msitu wanaoutunza.
Kama ni wamama kupatiwa karibu kila mtu ng'ombe ya kukamua, watu wapatiwe samaki, watu wapatiwe maji hata ya kuuza maji. Unajua wananchi hata waelewi hiyo. Nataka nifanye hivi wananchi na wajue zaidi umuhimu ya kuhifadhi nini msitu, kwa sababu tunahifadhi msitu endelezi in a sustainable way. Tunapanda miti, tunalima na tunatunza hiyo msitu, na haswa tulinde ile sehemu ya maji. Ukiona ukulima ambaye iko katika hii msitu kwa sasa, watu wamelima mpaka kwenye maji, chemichemi ya maji.
Uchaguzi wa viongozi wa CFA utafanyika tarehe 30 mwezi huu baada ya kuahirishwa hii leo kufuatia likizo ya Eid ul Adha. Isaac Siamba, Nyota TV, Bungoma.